Mheshimiwa Dr. Rashid Chuachua atafuatiwa na Mheshimiwa Mbaraka Dau. Mheshimiwa Ali Saleh ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya mimi kutoa maoni yangu kuhusiana na mkataba uliopo mbele yetu, ambao kimsingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo kila sababu ya kuanza kuipongeza serikali kwa kuleta mkataba huu ili uweze kuridhiwa na Bunge, hatimaye uweze kuanza kutekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi kuifanya sekta isimamiwe katika sura ya kimataifa kuna maana sana. Kuna maana sana katika kukifanya sekta hiyo ikue, lakini kuna maana sana katika kuimarisha usimamizi katika sura hiyo ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ni nchi yenye utajiri mkubwa wa bahari. Karibu mashariki mwa nchi yetu kote kuna bahari ya Hindi ambayo kimsingi inaonekana wazi bado tupo kwenye mchakato wa kuwekeza kwenye sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, zipo nchi duniani zinaendesha uchumi wake kwa kutegemea bahari peke yake. Hii ina maana kwamba kadiri tunavyoendelea kutengeneza miongozo, sheria iliyopitishwa katika bunge hili hivi karibuni, pamoja na kuridhia azimio hili kwa ajili ya kulipitisha lianze kufanya kazi, kuna maana sana katika kuimarisha sekta hii ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama umesikia hotuba ya kambi rasmi ya upinzani inaonyesha pia faida kubwa ya kuridhiwa kwa mkataba huu. Hii ina maana kwamba hatuna sababu ya kuacha kuridhia. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ya nyongeza yamezungumzwa kama vile kuhakikisha kwamba tunatumia lugha ya Kiswahili kama miongoni mwa lugha zitakazotumika kuandaa mkataba huu, pamoja na kuwepo kwa sera ya bahari. Haya ni mambo ya msingi katika kuhakikisha kwamba mkataba huu unakuwa bora zaidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, yapo masuala mengine ya msingi ambayo katika kujipanga tunapotaka kupitisha mkataba huu ni muhimu serikali yaone. Moja ya mambo hayo ni kuwepo kwa chombo maalum kinachosimamia sekta ya uvuvi. Nadhani hili ni jambo la msingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna sekta mbalimbali zinasimamiwa na mashirika, lakini nadhani kuna pengo katika sekta ya uvuvi ili iweze kuwa sekta inayochangia kwa kiwango kikubwa sana na kwa ufanisi uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hilo lakini naona ipo sababu sasa ya serikali kuwekeza kwenye uvuvi wa bahari kuu, na kuwekeza kwenyewe kunaweza kwenda sambamba na kununua meli kubwa za uvuvi kama ambavyo tuna meli zinazofanya kazi kwenye maziwa makuu yanayozunguka nchi yetu. Tunapaswa pia kuwa na meli kwa ajili ya kushiriki kwenye shughuli za uvuvi wa bahari kuu ili kuendelea kupata kipato kikubwa kinachotokana na utajiri uliopo kwenye bahari kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mambo mengine, mimi niseme ni mjumbe wa kamati na ninakubaliana kwa dhati kabisa na nia hii ya serikali ya kuleta azimio hili, na ninawaomba waheshimiwa wabunge turidhie ili serikali iweze kutekeleza majukumu yake na wavuvi pamoja na watu wanaofanya kazi kwenye sekta hii waweze kutambulika katika sura ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga hoja mkono. Asante sana.
Asante sana.